A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'anul Karim. Bado tupo kwenye aya yetu ile ile moja, aya 19 ya Surat Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum. Shukrani. Leo tulisema aya hiyo ya 19 Surat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, simu hizo ina vifungu vitano na kifungu chetu ambacho tunaogelea nacho ni kifungu cha pili ambacho kinachozungumzia la ilaha illa Allah. Leo katika kuieleza hiyo la ilaha illa Allah tunaingia sehemu ya ngapi?
Sehemu ya nane.
Sehemu ya nane. Sehemu ya nane kueleza la ilaha illa Allah. Katika sehemu 14 tulizopanga leo tuko sehemu ya nane. Sehemu ya nane inazungumzia sifa anazotakiwa kuwa nazo mtu ambaye anaitamka la ilaha illa Allah, na sifa hizo ndizo zinaitwa haki za la ilaha illa Allah. Tunaingia sehemu yetu ya nane kuieleza la ilaha illa Allah. Sehemu yetu ya nane inasema sifa anazotakiwa kuwa nazo mtu ambaye anaitamka la ilaha illa Allah, lakini sifa hizo hizo ndizo haki za la ilaha illa Allah. Tumeleta karatasi nne kutoka kwenye vitabu vinne tofauti. Karatasi nne zinatoka kwenye vitabu vinne tofauti. Karatasi ya kwanza, angalieni karatasi ambayo imeandikwa man qala la ilaha illa Allah, juu kabisa, nafikiria ni 400 kama 14. Man qala la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala aljanna. Mmeiona hiyo? Hiyo inatoka kwenye kitabu Natoka kwenye kitabu kinachoitwa At-Targhibu At-Targhibu Wat-Tarhibu, At-Targhibu Wat-Tarhibu. Katika vitabu vyetu 18 tulikitaja, na kwa kitabu nilicho nacho mimi karatasi hiyo natoka kwenye juzu la pili, juzu la pili. Sheikh Maarufu, umeiona hujaiona? Kuna karatasi juu ina namba 414, alafu imeandikwa man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Umeiona hujaiona? Andika. Na sijui mnazihifadhi vipi. Mimi nina mfumo wa kuzihifadhi karatasi zangu. Kila kipengele kama hii ziko 4 hapo. Kwa hiyo nikiziweka kule najua hii inafuata hapa, inafuata hapa, inafuata hapa. Sasa karatasi ni nyingi hizo. Na tukifika kueleza majina ya la ilaha illallah, kama sintosahau majina, sintoleta vitabu kwa sababu hayo majina kwenye vitabu vingi. Sasa siwezi kuchukua karatasi karibu ni 8, sitawachanganya. Nitakuja tu nitasoma. Tumeshaandika kitabu kinaitwaje? Juzu la ngapi? La pili. Twende karatasi. Karatasi nyingine ni ile ambayo ina ukurasa chini, angalia chini, 127. 127. 127. Umeiona? Ambayo kule juu juu kabisa kuna qala Sahlu Tustariyu. Umeiona? Qala Sahlu Tustariyu. Jamani, kama alivyosema mwenyekiti, ni ngumu sana hii la ilaha, ni ngumu sana, ni ngumu. Kwa mfano hapa anasema man qala la ilaha illa Allah faqad baya Allah, mtu ambaye atakayesema la ilaha illa Allah, huyo mtu atakuwa kaishamuunga mkono Mungu. Tutakuja kuiona katika faida za la ilaha illa Allah, ni kumuunga mkono Mungu. Lakini akasema faharamun alaihi, ni haramu juu ya huyo mtu anaitumia la ilaha illa Allah, idha bayauhu Allah, anapokuwa kamuunga mkono Mwenyezi Mungu, ni haramu kwake nini? An ayasiyahu. Ukiwa wewe ni mtu wa la ilaha illallah, ni haramu kwako kumwasi Mwenyezi Mungu fi shay'in min amrihi, chochote katika maagizo yake. Tena hakuishia hapo, akasema fi sirri wal alania, maasi yoyote ya siri usifanye wala ya dhahiri usifanye. Tupo? Tutakuwa watu wa la ilaha illallah sisi? Tupo? Hizo ndio sifa za mtu wa la ilaha illa Allah.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli ala sallam. Hivyo. Sasa hiyo kitabu gani utaipata hiyo karatasi? Kitabu gani utaipata? Lataiful Maarifi, Lataiful Maarifi, Lataiful Maarifi, Lataiful Maarifi ni kitabu cha Ibn Rajab Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali tulikitaja kule, Lataiful Maarifi, Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali. Nimeshakiandika eh?
Karatasi nyingine ni ambayo juu ina namba 226. 226 juu kulia. Mmeiona? Tayari mmeshaiona. Kushoto kumeelezwa Suratu Namli. Sawa? Hicho ni kitabu cha tafsiri, ni tafsiri ya Imamu Al-Qurtubi. Tafsiru ya Imamu Al-Qurtubi. Tafsiru ya Imamu Al-Qurtubi. Ni sura gani? Alikuwa tafsiri sura gani? Suratu Namli. Aya man jaa bil hasana. Man jaa bil hasana. Katika majina ya la ilaha illallah inaitwa al-hasanatu katika majina yake. Anasema al-hasana hapo bil ikhlas wa tauhid. Wa qila inasema hasana manake ada'ul faraidu kullaha. Ada'ul faraidu kulluha ni kutekeleza fardhu zote. Qultu idha ata bilaha illa Allah, atakapoleta mtu la ilaha illa Allah ala nini? Ala haqiqatiha. Unatakiwa ukileta Allah uilete kwenye nini? Kwenye uhakika wake. Wa ma yajibu laha, na ufanye yale ambayo yanawajibika kwa hiyo. Kwa hiyo utakuta hapo alhasana manake la ilaha. Hatujaeleza sifa za huyo mtu, nataja kitabu tu. Karatasi ya mwisho, sina haja ya kutaja namba ngapi, sina nayo ya mwisho, nayo hapo. Ni kitabu gani inatoka hiyo? Hichi kitabu tulikuwa hatujakiandika, lakini nimeona nikijumlisha. Al-Mustadraku, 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 Al-Mustadraku,
Na wao
hakuna wao. Al-Mustadraku ni kitabu cha Imamu Al-Hakim, kitabu cha Imamu Al-Hakim. Kwa kitabu changu nimeitoa juzu la kwanza ukurasa wa 502 kama ukurasa unavyoonyesha hapa.
kitabu cha Imamu.
Al-Hakim wanasema Al-Mustadrak wala sahihaini. Ukisema tu Al-Mustadrak ya Hakim inajulikana. Kwa hiyo hapa tuna vitabu vinne. Haya. Tuko pamoja? Sheikh Habib, tuko pamoja kwa? Haya. Sija kusema ametupa karatasi hatujui vitabu gani. Haya. Siku nilipokuwa tunazungumzia masharti ya la ilaha illa Allah, kuna kitu nilikisema, sijui kama kuna mtu alinoti. Nilisema tunazungumza masharti ya la ilaha illallah saba, lakini wako waliosema yako tisa. Kama kuna mtu alinukuu. Mkisikiza hii video huko nyuma, ukizungumza masharti ya la ilaha illallah utakuta hii kauli nilisema. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema masharti yako tisa, atakuwa kachukua kwenye kitabu hicho cha kwanza kabisa. Haya, cha kwanza kabisa ile man qala la ilaha illallah, kwenye ule mstari wa kwanza, nani anaweza kugundua kwenye ile paragraph ya kwanza? Kile kitabu cha kwanza kilosema man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala janna.
Sasa soma hii mistari hapa. Aha. Sheikh Maarufu, mbona bado unahangaika ndugu yangu? Hujakipata hicho kitabu?
Sharti al-faraid, sharti al-faraid.
Eh? Hamjapaona hapo? Hamjapaona? Hapa kuna sharti mbili. Hapa ziko mbili. Mmeziona? Anasema wa hadha qawlu aidan qarib. Sitaki hapo. Waqala ta'ifatun ukhra, hapo hapo, na wamesema kundi jingine, atalaffudhu bikalimati tauhidi, kutamka neno la tauhidi. Atalaffudhu, kutamka, bikalimati tauhidi, neno la tauhidi ambalo neno gani? La ilaha illa Allah. Anasema sababu ni sababu, sababu ni sababu ya katadhi dukhul aljanna, inayoweza kumsababishia mtu kuingia wapi? Peponi. Kule kutamka ni sababu ya katadhi dukhul aljanna, inayoweza kumsababishia kuhukumu mtu kuingia peponi. Tena wanajata minan nar, na inaweza kuwa ndo sababu ya kumwezekanisha mtu kuokoka na nini. Alafu akasema kwa nini? Akasema kwa bisharti, sio kutamka tu, bisharti.
Sallu ala nabii Muhammad.
Kule tuliona kitabu tena nitaja viwili, wameleta sharti saba. Hapa anasema sio kutamka hiyo kalima tauhidi, kutamka ni sababu inaweza kufanya ukaingia peponi, lakini pia ni sababu inaweza kufanya ukaokoka na, lakini uitamke kwa bisharti, sio tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la. Sharti la kwanza, an yatiya bil faraidhi, awe ni mtu ambaye anatekeleza fardhi zote, ili ikuingize peponi na ikuokoe na moto. Uwe na sharti an yatiya bil faraidhi, awe analeta fardhi zote, swala zote unaswali, funga unafunga, hija kama unaweza unakwenda, saum, zaka unatoa, lakini inatosha. Tena akasema wayatajannabu kabaira, na ajiepushe na madhambi yote. Tumo hatumo? Tumo hatumo? Bado sana sisi, bado sana.
Sana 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 sana.
Kwa hiyo sisi tutabakia kutamka tu hiyo, tutakuwa tunatamka tu, lakini itakuwa sio sababu ya kuingia wapi? Peponi, wala kuokoka na nini? Na moto. Bado sana. Kwa hiyo ukichukua haya mawili, sharti ya kutekeleza fardhi na sharti ya kujiepusha na maasi, ukiziunganisha kule zinaingia zingine, zinaingia, kwa sababu pale kuna alilmu, kuna alyaqinu, kuna alqabulu, kuna inqiyadu, kuna asidqu, kuna ikhlasu, kuna mahaba, kuna adau faradhi iko pale, ijtinabu kabili ipo. Kwa hiyo unaleta tisa. Ndio maana nisema wako wanachuoni wengine wametamka mpaka tisa, zile saba ukiunganisha na mbili. Hatujaingia kwenye somo, nitaka tu nijibu kule. Haya, sasa nimeleta hizi karatasi hizi karatasi zote nne zina sifa za mtu ambaye akiwa na sifa hizo akaitamka la ilaha illa Allah, ndio inampa natija, ndio inampa faida. Tutakuja kuona katika faida za kuingia za la ilaha illa Allah ni dukhulul janna, tutakuja kuziona kule zimetajwa. Sasa sifa nilizoleta ambazo ziko kwenye karatasi hizi ziko sifa 11. Sifa za mtu anayetamka la ilaha illa Allah.
Na akafanya haki za la ilaha illa Allah, lazima awe na sifa 11. Mtaziona humu, mimi nitazitaja hapa, lakini mkiwa mnasoma soma huko ndio mtazikuta, kumbe hii iko hapa, kumbe hii iko hapa. Haziko zote kwenye karatasi moja. Ndiyo maana nikaleta vitabu vingapi? Vinne. Hii imetajwa kitabu hiki, imetajwa kitabu hiki, imetajwa kitabu hiki, imetajwa hiki, na zimetajwa kwa wazi. Mtaziona.
Kichwa cha habari: sifa za mtu anayetamka.
Sifa za mtu anayeitamka la ilaha illa Allah, yaani mtu ambaye anaitamka la ilaha illa Allah ikawa anapata faida na ikawa kaifanyia haki, kwa sababu kuna vitu viwili hapo. Hizi sifa za mtu anayetamka la ilaha illa Allah, hizi ndizo haki za nini? Ukiwa nazo hizi utakuwa umeipa la ilaha illallah haki zake. La ilaha illallah ina sharti, la ilaha illallah ina nguzo, la ilaha illallah ina uzito, la ilaha illallah ina hivyo. Sikuleta somo moja tu kinachobatilisha la ilaha illallah, viko vibatilishaji vya la ilaha illallah. Sifa za mtu anayetamka la ilaha illallah, na sifa hizo ndizo haki za la ilaha illallah, ziko 11. Ya kwanza, kwa hiyo mwandike, unaweza kujaza hizo karatasi mkaandika kwa nyuma, mziandike, halafu mtakuwa mnavisoma. Maana nikisema funua karatasi fulani kuna sifa fulani, tutakaa hapa mpaka kesho. Sawa? Sifa ya kwanza al-ikhlas. Al-ikhlasu ni utakaso wa ibada. Utakaso wa ibada. Kama mtu anafanya ibada kwa ria, hajawa katika la ilaha illallah, hajawa. Fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Alafu
Alladhina hum yuraun.
katika moja ya masharti ya la ilaha illallah ni kutekeleza fardhi zote, lakini kama unazitekeleza kwa ria, na hii ndio tunayo sana. Hizi maulidi zetu zinafanyika hizi. Imamu Ibn Hajar al-Haythami, Ibn Hajar al-Haythami rahmatu, mwaka wa 500, mwaka wa 500 Hijiria alishasema maulidi nyingi ni za hovyo isipokuwa maulidi chache. Mwaka wa sasa hivi tuna 1447. Zitakuwaje? Ovyo. Huwezi kufanya maulidi ukaifanya maulidi ni tangazo la biashara. Naona haya maziwa tumeletewa tumekunywa hapa. Haya maziwa yameletwa kwenye na kampuni fulani. Sio kazi ya maulidi. Al-ikhlas. Kuna watu wanafanya mambo katika dini kwa kuogopa cheo kitaondoka bana, cheo hata useme la ilaha illallah kila siku mara 70,000 kwa siku moja, haikujui. Sifa ya pili, na ndio lazima tujipime sisi. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema tahasabu qabla an tuhasabu, mjipime wenyewe, mjihesabu kabla kuhesabiwa. Na ndiyo kitu ambacho kilichomfanya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu yeye awe ni bora baada ya mitume. Baada ya mitume hapo mtu anayefuata kwa ubora ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Ndio alikuwa na kitu kinaitwa al-muraqaba. Al-muraqaba, kujifuatilia, kujichunguza, kujipima. Ndio kilichofanya Abubakar Siddiq akawa bora. Kujifuatilia, kujipima, kujichunguza. Sifa ya pili, at-tauhidu.
At-tauhidu ni kumpwekesha Mungu kikweli. At-tauhidu ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kikweli. Na hii tunaanguka, na hii bado tunaanguka. Uislamu wetu bado una makasoro. Ukipewa cheo kinaweza kuwa cheo chako ndio Mungu wako. Wako viongozi kwenye madaraka yao. Yuko mtu mmoja ni profesa katika nchi hii, alipopewa nafasi na Rais Magufuli, alipoingia ofisini baada ya kusaini, kitu kilichofuata aliuliza, katika hii vyumba vya ofisi ni chumba gani kinaweza kuwa ni msikiti? Kusalia. Huo ndio Uislamu. Tulipata mwanamama mmoja hapa chuo chetu kikuu hapa tukitaji Mwanza, aliingia kukiwa hakuna msikiti, lakini alifight mpaka ukapatikana msikiti. Kulikuwa hakutolewi adhana kwa spika, mpaka leo kunatolewa adhana kwa spika siku ya Ijumaa. Huo ndio Uislamu, huo ndio kumtukuza Mwenyezi Mungu kikweli.
Sallu ala nabii.
Hatuwezi hiyo. Kaingia binti mdogo sana Halima kwenye moja kati ya chuo cha Kikristo akiwa kama ni principal wa shule Halima, akawaambia siku ya Ijumaa kipindi cha jioni hakitakiwi kuanza saa 8:30 kwa sababu Waislamu wako msikitini. Kipindi kitaanza saa 9:30. Aqimu wajhaka lidini qayyim, elekeza malengo yako ya maisha kwenye nini? Dini. Hiyo ndio tauhidi ya kweli. Kwanza dini ina nafasi gani kwenye hicho cheo chako, kwenye utajiri wako, kwenye afya? Dini ina nafasi gani? Ndio tauhidi. Tukisema tauhidi sio kwamba eti humshirikishi Mungu. Tauhidi haishi hapo. Aqimu wajhaka lidini alqayyim. Tena hiyo aya imesomwa, imeletwa mara mbili kwenye Qur'an, alafu ndani ya sura moja, Allah, ndani ya sura moja imerudiwa.
Sallu ala nabii.
Aqimu wajhaka, elekeza malengo yako lidini alqayyim, kwenye dini. Hiyo ndio tauhidi ya kweli. Una watoto unao, hawa watoto kwenye dini wana kipi wanafanya? Sitambie tu huyu ana masters, huyu ana PhD, kahifadhi juzu ngapi? Ndio. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Ndio kilichoamrishwa, dini mbele. Sifa ya tatu, sifa ya tatu ya mtu ambaye akisema la ilaha illa Allah kweli inamsikia, inamjua na anapata natija na anakuwa kaipa la ilaha haki yake. Adaul faraidhi, adaul faraidhi, adaul faraidhi, kutekeleza fardhi kisawasawa. Leo sala umesali qadha adhuhuri, lasiri tawali, kesho kutwa vipindi vitatu vya swali utavikusanya. Alafu sasa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka unalia la ilaha illa Allah. Fardhi zenyewe unazitia ndani ya wakati, nje ya wakati. Huyo mtu anamwambia mkewe nipikie chakula nile, alafu ajiita Muislamu hivyo bado. Adau faraidhi, kutekeleza fardhi zote. Na fardhi zina aina nyingi. Kuna fardhi ya dini, shahada, Swala, somo, zaka, haji. Lakini kuna faraidhi qaum, kuna fardhi za watu, aljiran, alwalad, alwalid. Na hawa wanataka watekeleze mambo yao, yako mambo ya wajibu kwa watoto, yatekeleze hapo. Sifa ya nne ya mtu ambaye ana sifa ya kutamka la ilaha illallah akapata thawabu, akapata natija na anatekelezea la ilaha illallah haki, ijtinabul kabairi, ijtinabul kabairi, ijtinabul kabairi, kujiepusha na madhambi yote. Hatusemi madhambi makubwa, madhambi yote. Ijtinabul kabairi, kujiepusha na madhambi, sababu wanasema mu'dhamu nar min sighari sharar, moto mkubwa unaanzishwa na nini? Na nini? Na cheche ndogo. Ndio yule kijana ambaye Mwenyezi Mungu alimpa hikma akiwa mtoto mdogo, kama anavyoambiwa wale akina Sheikh akina Nabii Yahya, wa atainao hukman sabiyya. Wako watoto walipata vipaji wakamjua Mwenyezi Mungu bado ni wadogo. Kwa mfano Nabii Ibrahim alayhi salam, kabla hajapewa utume tayari alikuwa na hikma tokea mdogo, na ndiyo katika watoto ambao walitupwa lakini wakaweza kukua, walihifadhiwa katika nyakati ambazo wafalme walikuwa wanaua watoto. Wakati ambao tunaujua sana ni wakati wa nani? Wa Firauni, eh? Lakini sio Firauni peke yake, hata Namrudha alipata kuua watoto, aliua watoto, ikawa sasa vijana wanaisha, wakamshauri kama alivyomshauri Firauni, sasa mmebakia na wazee watupu, vijana hamna, maki mnaua vijana wa kiume, ikitokea vita sasa utapiganaje? Akaamua akamshauri, mwaka mmoja ua, mwaka mmoja bakisha, mwaka mmoja ua, mwaka mmoja bakisha. Na ikatokea mtihani, mwaka wa kubakisha akazaliwa Harun, mwaka wa kuuawa akazaliwa nani? Na wakati wa Ibrahimu ilikuwa ni hivyo, mwaka mmoja wanaua wanaacha. Ikawa mwaka ambao Ibrahimu anazaliwa ndio mwaka wa kuua. Mamake alipomzaa akamchukua akampeleka pangoni, akamkabidhi Mungu ya Mwenyezi Mungu, kuliko mtoto wangu kuuawa naona, mimi namwacha hapa. Alipoenda kwa mumewe, wewe mbona umejifungua mtoto yuko wapi? Akasema nimeshamaliza, shaua. Akamtelekeza pangoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Nabii Ibrahim kidole chake kuwa ni chuchu, ananyonya.
Sallu ala nabii.
Akayule mama akasema, ngoja niende nikaone mifupa ya mtoto wangu bana, nikaone mifupa. Kwenda namkuta mtoto yupo hai. Sasa Ibrahim tokea utoto, sio pale aliposema kwenye Qur'ani, falamma raa kaukaba, alipoona nyota akasema hadha rabbi. Alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mtoto, alikuwa bado ni mtoto kabisa. Makazaliwa katika kaumu wanaoabudu masanamu, na wako watu wengine ni wa kawaida tu, lakini walipata nafasi kama hizo, walipata hikma kama huyu mtoto. Alikuwa mama yake anapowasha kuni analia, wewe unalizwa na nini? Ni moto unapowasha. Ah, mwanangu wewe huwezi kuingia motoni bado mtoto mdogo. Anasema nitaingia tu. Mwisho siku moja akamuuliza mtoto, utaingiaje bado mtoto? Akasema mama, kwani unapowasha kuni unaanza na kuni gani? Eti tukiwasha kuni tunaanza na kuni gani? Ah. Hekima. Kwa hiyo mtoto akajua hata kule motoni kule. Kwanza wataanza kuingia nani? Watoto ili wasamilishe. Kumbe moto wenyewe ulishawashwa zamani. Pamoja na kama Mwenyezi Mungu anasema waquduha nasu walhijara. Moto umekaa vibaya. Umeshakokwa huko, lakini Mungu anasema bado wakiingizwa watu watakuwa bado na wao watu ni kuni wa kuchochesha moto. Umekaa vibaya sana. Kwa hiyo tujiepushe na madhambi yote. Tumeshaanguka sana huko nyuma.
Sasa ufikie mahala useme hapa sasa Mwenyezi Mungu basi, kama yule mlevi wa pombe alipomwambia Mwenyezi Mungu ukinusuru na Omar basi sinywi tena, na kweli akaacha. Kama huyu tulisema hapo kwamba alikuwa na maibu mengi akaona mwisho aache aibu zake. Tufikie mahala mtu na yuko mtu mmoja alikuwa nani sana kubaka, na alikuwa na aibu. Sasa kama hapa anajua mabinti anakuja anaruka ukuta. Siku moja ameshamsarandia mwanamke, hapa nikiingia kunampata. Akapanda kupanda, ile mwanamke akamsomea alam ya'ni alladhina amanu, alam ya'ni alladhina amanu an takhsha qulubuhum. Akamsomea, naye alikuwa ni mwanachuoni. Alam ya'ni alladhina amanu, hivi haujafikia muda kwa waumini nyoyo zao zikamwogopa Mwenyezi Mungu? Bado tu. Yule bwana alidondoka akazimia. Alipotoka pale akamwambia Mwenyezi Mungu, na kwa hili sitarudia tena. Na Mwenyezi Mungu akamshushia. Alikuwa amesoma sana, lakini akamshushia na elimu zake fufu, na kafa hadi kwa ni mwanachuoni mcha Mungu kabisa. Tuazimie kufanyaje? Kuacha. Hiyo ni nguzo kati ya nguzo za toba. Kuazimia kuacha. Tumebango sana hapa, tumeshabango sana huko. Kwa hiyo tuishi nako kabairi, kujiepusha na nini? Hiyo ni sifa katika sifa. Kwa hiyo sifa ukikaa hivi mwenyewe ukakaa ukaona hii sina, hii sina, hii sina, inabidi kwanza upya. Sio masomo tunayaacha hapa kwamba Sheikh Isa mnarusha kule, Sheikh Abubakar mnarusha, basi mnapewa tu hongera, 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 na unahesabu thawabu zako tu kwamba wamesikiliza watu 100, tayari zinaingia tunapata. Lakini sio hivyo. Sio kama taa inajiunguza yenyewe alafu mwanga unapata mtu, tusiwe. La takun kalmisbah tahriqu nafsahu wa tanfa'u li ghayriha. Sio kama taa yenyewe inaungua pale, ikishika taa ina moto, alafu sisi tunaburudika. Mtu hataki kuwa hivyo. Na
Shekhi, sifa ya pili ya tauhid, kumpwekesha Allah kikweli kweli. Naweza kumtolea mfano labda.
nimeshatoa mfano. Moja kati ya kumpekesha Mwenyezi Mungu ni kuto kuzitoa ibada zake ndani ya muda. Au una cheo, cheo chako wewe hakifanyi kazi ya dini. Yaani wewe ni mkuu wa mkoa, alafu kuna kituo cha mayatima hapo, utafuti wafadhili kuja kufadhili kituo, mkuu wa mkoa, fungu linakuja mkoani, ngumu.
Sallu ala nabii Muhammad.
Lazima utafute vitu vinavyo vyanzo. Mtu mmoja amekufa shahidi, aliuawa lakini kafa shahidi Kigoma Ali Malima.
Naam. Saleni Mtume inshallah.
Alifanya jambo mpaka leo tunanufaika nalo. Kuna kwenye mitihani hapa kuna watu wanakatwa hapa, kwa hiyo kutakuwa kuna majina. Tunatumia nini? Namba. Lazima wewe. Haitoshi. Aliochukua watu wakapenyeza. Hivyo. Hii ndio tauhidi hiyo. Mungu anachokupa unahakikisha kinafika. Unakuwa ni imamu lakini bado mama anaswali vibaya vibaya, na wewe ni imamu. Bado hujampokesha. Sifa ya tano, sidqan. Sidqa. Sidqa. Sidqa min qalbihi. Min qalbihi. Sidqa min qalbihi. Ukweli unaotoka ndani ya moyo. Ukweli unaotoka ndani ya moyo.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli. Mtu wa la ilaha illallah huwa hatakiwi eti nje na ndani ni tofauti. Anatakiwa inavyoonekana nje yake na ndio iwe ndani iwe. Sidqan. Wanakuja watu kugawa pesa, mtawapa watu wa hali ya chini, lakini bado mnakata. Mnapanga 100,000, acha 20. Bado sidqan min qalbi. Mtakuja kuona haya maelezo kwenye hizi karatasi huku. Mtume anasema atakayesema la ilaha illallah kwa ukweli wa moyo wake kabisa ataingia peponi. Sidqa. Sifa ya sita, as-sadadu. As-sadadu. As-sadadu kwa sini. As-sadadu, kukifanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeshaanguka tayari.
Asadadu kuna shada, kuna shada.
As-sadadu. As-sadadu, kukifanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzifanyia kazi suna za Mtume Muhammad, ndio maana inaitwa as-sadad. Na huku kwenye huku mtaona hiyo, huku ndani mtaiona. Kuna wakati mkifika mtaiona imeandikwa hiyo sadad. Kwa mfano hiyo karatasi ya kwanza niwaonyeshe pako wapi. Karatasi ya kwanza ile mankala la ilaha illallah. Hebu funueni hapo, tuchelewe kidogo hapo. Namba 6, nenda kwenye namba 6, hadithi namba 6. Mmeiona? Wa Rifata al-Juhani radiyallahu anhu qala aqbalna ma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta idha kunna bikadidi au biqadidi fahamida Allah wa qala khairan wa qala ashhadu inda Allah la yamutu abdun yashhadu ala ila Allah wa anni rasulullah sidqan min qalbihi thumma yusaddidu illa salaka fil janna. Thumma yusaddidu. Kuna namba pale pembeni au hamna namba? Namba ngapi? Namba ngapi? Teremka chini. Teremka chini. Yusaddidu maana yake yataharra insidadu, maana yake wayaksidu al-amala bilkitabi wa sunna. Mkiwa wavivu kusoma imekula kwenu. Kusoma kuhitaji uvivu shehe. Kusoma kuhitaji usingizi. Kusoma kuhitaji kushiba. Kusoma kuhitaji starehe shehe. Kama ni watu wa TikTok, si TikTok, si nini, zitawashinda zikatasi. Nataka mtafuniwe tu. Yaani kuna wakati mkeo unamwambia wife, naomba nisamee masaa mawili. Unakaa na kitabu chako. Kini huku nataka mabusu, nataka kuchukua upate si kaukao baada ya iftari, sio nataka kama Sheikh Shabani. Sheikh ndo zako hizo. Hutaweza kushia kitabu. Nimesema jamani, hizi sifa tunazosoma zimo huku. Kwa hiyo kaa na mnaweza kufanya group discussion, mkakaa kwenye group hivi watu watano wanne, jamani, hebu wewe unaelewaje, unaelewaje, wewe soma hapo. Na vizuri, karibuni wengi hapa wote ni maimamu, wako walimu humu, wako mashehe. Kwa hiyo haya ninayosema hapa yako humu. Asadadu, awe mtu wa la ilaha illa Allah huwa ana sifa ya kufanyia kazi yaliyomo katika kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu na sunna za nani? Haiwezekani Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikri la wa dharu bai. Ndio kitabu kinaposema. Halafu wewe unakuja khatibu kesha kwa kwenye khutba na hutubu. Hujafanyia kazi Qur'an wewe. Hujaingia kwenye la ilaha illallah, unahangaika tu. Inaweza kutokea kwa udhuru. Maanake binadamu hawi mkamilifu kila siku. Utaugua, utauguliwa, utakuwa safari, utakuwa utasahau, utafanya hivi, utapata dharura za lakini mimi nakaa hapa na hutubu hapa, wako watu huwa nawaona yani kila Ijumaa ni mchelewaji. Kitabu kinasema taqullaha wa qulu qawlan, wewe unakuwaje mwongo? Alafu tafsiri ndefu, la ilaha illallah, tena kwa baridi, la ilaha illallah. Shekhe, huna sifa za la ilaha, huna sifa wewe. Hata wenye kuswali wana sifa zao. Qad Aflaha, anasema ma salakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakum nutimu miskin wa kunna nakhudu ma'al sifa. Hata Qur'ani yenyewe tu alif lam mim dhalika kitabu la raiba fihi hudan li, halafu anatajwa alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salat, wanatajwa. Hata ambao wenye kusali wenye kufaulu wametajwa, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim walladhina, wanataja sifa. Kwa hiyo la ilaha illallah inazo sifa. Jamani, mimi sikimbii kimbii kudarasisha. Kwa kama nataka haya mengi mimi siyajui. Tunafanya tafsiru almawdu. Na kiyama mzee akaniambia wewe bwana ulijua hii, halafu kutuambia wewe. Alafu Mungu ananiuliza, ulijua kweli? Alafu nasema ndio. Navua kabisa zima. Abi Huraira anasema kama si Mwenyezi Mungu kuwataja watu wasifiche kitabu, wallahi ningeficha, nisingewafundisha baadhi ya watu kwa sababu hawana sifa kufundishwa. Lakini tumeambiwa tusifiche. Ndio maana naficha. Kwa hiyo asadat, mwanamke kaolewa, aya iliyomfanya awe mke ndio hiyo hiyo aya inamhusu mwanaume kuwa mke wa aya hiyo hiyo tu, fankihu ma taba lakum minan nisa, alafu mathna wa thulatha. Sasa huyu anakataaje? Anagangamana kabisa, hamna kuoa hapa, yani mimi kitachimbika. Wewe unajitoa ufahamu, unajitoa akili, wewe sio mtu wa la ilaha, umetoka wewe.
Sallu ala nabii
Kama mumeo hana sifa kuwa mke wa pili wa tatu, gangamara. Wewe mwanaume mpaka mimi mpike vitumbua ndio tule, utagangamara. Lakini mume ana sifa zote. Mtume sallallahu alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi katika sunna. Mbona hatufungi? As-sadad, lazima kuyafanyia kazi mafundisho ya Mwenyezi Mungu na nani?
sallallahu
Mtume ameamrisha kupiga mswaki. Tunapiga asubuhi mpaka usiku. Afu la ilaha illa Allah. Ngumu. Chakanyemo, mbona leo umetulia? Lazima ujione, mimi nasema la ilaha illallah, nimo humu. Hatumo. Watoto, muru auladakum. Wamshie watoto wenu biswala, kuswali. Umri gani? Miaka sawa. Nani anaamsha kati yetu? Wadribuhum ala tarkiha, muwapige wakianza kuswali wakiwa na miaka mingapi? Nani anafanya? Alafu nakuja hapa mimi, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Shahada inakuangalia wewe, jamaa kachanganyikiwa hii. Ni ngumu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye dini. Unafanya jambo ingia, sio unafanya afu umebakia nje. Taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa antum muslimun. Kweli mtoto unacheka na mtoto sasa, unaangalia sasa maliza hiyo picha ndio inaenda mwisho, maliza afu usali mama mzee. Hivyo lazima tufanyie maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi. Lazima afanyie kazi. Mungu anaeleza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wako wengine huko kati yenu ambao wana wazazi wako hai au wana ndugu wa wazazi wao hawajapelekea futari hata siku moja. Hata siku moja. Na Mwenyezi Mungu anakuelekeza. Na hujajipima, umeanguka. Unakuja ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Kwanza Ramadhani na kushangaa. Huyu ni mtaraji huyu. Na magapi tunaingia? Sharti la saba. La yuwali. La yuwali. La yuwali adu wallahi. La yuwali adu wallahi, asipeleke mapenzi yake ya dhati kwa adui wa Mungu. La yuwali adu wallahi, asipeleke mapenzi yake ya dhati kwa adui wa Mungu.
Sisi tunawapenda watu ambao wanamuudhi Mungu. Napenda. Unaweza kuishi naye kwa mazoea, unaweza ukaishi na mtu kwa mazoea kama ni adui wa Mungu. Unaweza kuishi na mtu kwa urafiki, lakini usiishi na mtu kwa mapenzi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasuli yuwaduna man hada Allaha wa rasula. Huwezi kuwakuta watu ambao wanamwamini Mungu na mtume wakawapenda kikweli kweli watu ambao wanavuka mipaka ya Mungu na nani na mtume. Eh? Eti mtu mtoto wake ni chabangi zidi hii. Ndio mtafanyaje bwana? Mtafanyaje shehe? Kuonesha hata kasirika. Kasirika basi hata siku moja basi. Chukua sahani kalie chumbani kwako, usilie na kusila sisi hapa. Mabangi wewe. Lakini baba, mbona kaa njoo kae tu hapa ule baba. Hiyo. La yuwali adui Allah. Mtu wa la ilaha illallah huwa hampendi mtu ambaye anavuka mipaka ya Mungu na nani? Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtoto wako anavaa ovyo. Mama, kumbe ukivaa mboga inakutoa. Matako yako nje. Maziwa yako nje, unasifia. Muislamu. Na tuko Waislamu hivyo. Ni sifa. Sifa ya nane, la yuadi, la yuadi, la yuadi. Yani ya nane na ya saba ziko kinyume. La yuadi wali Allah, wali Allah, la yuadi wali Allah.
Hapa kwenye kuna alifu,
Na ukiweka yeye pale itakuwaje? Na hiyo ni full amri hiyo. Si lazima yeye mahdhufi au itakuwaje? Au la yuadi itakuwaje? Lazima kuwe na harfu hadf kule. La yuadi wali Allah.
kuna alifu kwenye aini.
Yuadi, asimfanyie uadui kipenzi wa Mungu, asimfanyie uadui kipenzi cha Mungu, asimfanyie uadui mtu mwema. Sasa sisi msikitini tunao baadhi ya maimamu, hawawezi kuswalisha swala za jahara kwa sababu Qur'ani yao ni mbaya, lakini wako namna hii. Mimi ndio imamu. Mtu ambaye anaweza kuswalisha humpi nafasi. Msifikirie wali yule mpaka wali. Yule mtu ambaye yuko sahihi kwenye chini ya Mwenyezi Mungu, yule ambaye anaweza akafanya vizuri kuliko wewe, usimpe mikingamo, mpe nafasi afanye. Naeleweka?
Sallu ala nabii.
Allahumma salli. Na hivi ndivyo alivyokuwa mitume. Nabii Musa alijua hata hana ufasaha kutamka. Hana ufasaha. Kaambia Mwenyezi Mungu, unanituma mimi kweli ni mtume namba 1. Haruna ni mtume, lakini kwenye kuzungumza kufikisha ujumbe afikishe nani? Haruna. Na akasema huwa afsahu minni sana, anatamka vizuri kuliko mimi. Sasa wako watu wenye masauti mazuri, wana ucha Mungu, wanawahi msikitini, wanaweza kusalisha vizuri. Wewe Qur'ani yako mbovu. Tunao maimamu hao, nasema tunajuana. Wewe unamfanyia uadui wali wa nani? Mungu. Kwa sababu ahlul Qur'an hum ahlullah, watu wenye Qur'ani ndio watu wa nani? Watu Mungu. Nimetoa mfano huu, lakini pia wako baadhi ya mashehe huwezi kudarasisha. Yuko mtu ambaye anaweza kadarasisha, nakaa tu na kumpi nafasi, na watu wasema bana, hata siku moja moja basi hata fulani aje atolee wadhi hapa. Mimi nilipokuwa niko Makongoro pale, waliniambia Sheikh, basi siku moja Sheikh Jabiri aje hapa. Nikamwambia atakuja, na akaja. Alafu alikuja mstaarabu kabisa.
Aywa.
Msikitini pale tunasoma dua kwa jamaa. Msikiti wa jamaa hawasomi dua kwa jamaa, lakini alipokuja nikampa dua, akaomba dua na tukaitikia amina.
Aywa.
Kaja kistaarabu kabisa. Huu ndio uongozi. Hiyo kazi yako ni kuwapiga vita Waislamu wenzako tu. Mtu anaweza kafanya hata makazini.
Yuko watu wanaweza kufanya vizuri kabisa, lakini kwa sababu wewe ndio mkubwa pale unamtilia kauzibe tu, natia kauzibe tu. Alafu unakuja hapa ni Muislamu, la ilaha illallah, unapoteza muda.
Sallu ala nabii.
Hata kwa wake zetu wako wanawake ambao wanaweza kupika vizuri. Hafsa binti Umar radhiallahu anhu alikuwa ni mpishi mzuri miongoni mwa wapishi wa Mtume Muhammad. Kwa likija jopo linakuja wageni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakusanyika wale wanawake, lakini chief cook wao ni nani? Wanajua. Ndio binadamu anaishi hivyo. Jua kwamba hapa fulani fulani. Mtume kisha sema ya umul qaumu aqrauhum bikitabi, atakayewaswalisha watu awe ni mjuzi wa kujua kitabu cha nani. Wewe unajua hiyo hadithi na unaambiwa lazima uwe na sadadu, lazima ufuate maelekezo. Na tumekuwa ni vurugu tu, tunachaguliwa viongozi vurugu tu, tunafanya uadui sio kwa sababu. Kwa hiyo mtu wa la ilaha illallah la yuadi wali Allah, asimfanyie uadui wali wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kiongozi mwenzako anapendwa, mrahisishie aendelee kupendwa. Si fulani mbona anaturoga huyu, haiwezekani yeye tu. Kwani akipata yeye hawezi kupata nini? Muombe. Yuko mtu mmoja alitajika kumwambia mwenzake, vipi mzee? Ah, inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie. Ah, leo bwana nimeuza biashara. Alhamdulillah, Mungu akuongezee. Unajua alitajirika. Tajirika, aliletewa mbuzi mmoja ambaye akikama chuchu moja maziwa, chuchu moja asali. Nani anafanya katika hizo? Sisi mwenzako akipata unakasirika. Ndio nini? Ndio inshallah Mwenyezi Mungu akupatie akuongezee. Akisema mbona watoto wa fulani tu? Acha husuda wewe, utakuwa. Utafunika mbali. Tunaingia sifa namba ngapi? Ya, mnakaa sana hapa. Ni muhimu tusijidanganye. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu. Afu Mungu anasema wama yakhda'un. Kuna watu wanafikiri eti wakifanya wanamdanganya Mungu. Mungu anasema wanajidanganya wao wenyewe. Sasa sisi tunafanya maibada haya, kumbe tunajidanganya wenyewe, na hakuna ubaya kama kujidanganya. Ni bora udanganywe kuliko kujidanganya. Sifa ya tisa ya mtu ambaye anastahiki kuisema la ilaha illallah na akawa kweli kapatia na anakuwa kaipa haki, la yanqudhu, la yanqud, la yanqud, la yanqud
Watu.
al-ahada, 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 la yanqudhi al-ahada, la yanqudhi al-ahada. Asiwe ni mtu wa nini?
Kuvunja ahadi.
Asiwe ni mtu wa kuvunja ahadi. Asiwe mtu wa kuvunja ahadi. Awe ni mtu ambaye akiahidi anatimiza. Mtu wa la ilaha illallah huwa hana. Sheikh Ibrahim anasema nini ile? Ile kauli yako anasema ana nini? Anatumia nini?
Mbambamba.
Mbambamba. Mtu anakuwa hana mbambamba. Sasa ni kizuri hicho. Asi watu mbambamba. Unaahidi bwana msikitini nini? Nitaweka pale kioo. Na uwezo unao. Hivi nilisema nini hivi? Unatusumbua bure tupumbavu wewe. Kama ulikuwa uwezo ungekaa kimya kwani. Kuna watu wanasumbua sana na wameahidi ni Waislamu. Sasa Sheikh Isa bwana, inshallah njoo chukua mafuta bwana. Njoo saa 4. Saa 4 saa 4 njoo. Nafika pale. Hivi nilikwambia kweli saa 4? Ah, hebu zunguka zunguka basi. Na mafuta yapo. Pumbavu. Hiyo sio mtu alaina. Eh? Inna al-ahada kana mas'ula. Nitoa kisa cha tende. Tende. Ya mama akaambia, unaambia mtoto utampa tende, unayo wewe kweli? Ndio maana Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yukhliful mi'ad. Mwenyezi Mungu haendi tofauti na ahadi.
Sababu yeye ndio mwenye la ilaha la yukhlisu. Ya kumi, adau haqiqatiha, adau haqiqatiha, kutekeleza ukweli wake, kutekeleza ukweli, kutekeleza haki. La ilaha illa haki zake ndio hizi tunazisema hapa sasa: al-ikhlas, tauhid, ndio faraid, tinabul kabair, sidqu min qalbi, sadat. Mtu atekeleze hizi, azipe kipaumbele. Hiyo pia ni katika sifa za mtu wa la. Ya mwisho ya 11, alilmu, na kutekeleza haki za la ilaha illallah, kutekeleza haki za. Ya mwisho alilmu, elimu. Tunaijua la ilaha illallah kweli? Elimu inapatikana karatasi gani hiyo elimu? Nenda karatasi ya mwisho kabisa, karatasi ya mwisho kabisa. Hadha hadithun sahihun, chini mstari wa 3 kutoka chini, umeiona? Hadha hadithun sahihun, umeiona? Sasa teremka karatasi ya mwisho kabisa, ile ya mwisho, ile al-Mustadrak. Sasa mstari wa mwisho, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, umepaona? Mstari wa mwisho kabisa chini, hamjapaona? Hayo karatasi imewachenga, ni karatasi namba 502, namba 502. Mmeshaiona eh? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasemaje? Man
Man mata wa huwa ya'lam anna la ilaha illa Allah dakhala aljanna.
atakayekufa hali ya kuwa anaijua. Akifa mtu anajua an la ilaha, akifa anajua, ya'lamu ni ilmu. Kwa hiyo ndio ile hadithi unaweza kuileta hapo, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa dakhala aljanna, maanake huyu anayesema maneno hayo lazima awe na elimu, anaijua. Darasa letu linaishia hapo na hakuna maswali leo, hakuna maswali. Tumalize. Shakeza sirudi, nimekwenda kidogo kidogo sana. Hizo ni somo letu linaeleza sifa za mtu anayestahiki kuitamka la ilaha illallah na ikampa manufaa, na hizo hizo sifa ndizo haki za la ilaha illallah. Tunaishiliza hapo, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Tumetumia.